Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani. Jiunge na Huduma ya Ufunuo wa Imani kupitia Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Utatufollow Facebook pamoja na Instagram, lakini YouTube utajiunga nasi kwa kusubscribe. Usisahau kusambaza video hii kwa watu wengine ili maarifa haya yawafikie watu wengi. Leo tunakwenda kutazama mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni nani? Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 7282 47, 0657 7282 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka Huduma ya Ufunuo wa Imani. Mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo sio political figure. Mpinga Kristo amefungwa ndani ya fundisho lolote linalopingana na Kristo. Mpinga Kristo amefungwa kwenye tendo lolote linalopingana na Kristo. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna siku mtu atatokea ataitwa mpinga Kristo au Antichrist. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Roho ya mpinga Kristo ipo duniani, imesha kuwapo tangu enzi. Mpinga Kristo na utendaji kazi wake upo duniani muda mrefu. Utendaji kazi wake umefungwa katika fundisho. Roho inayomkiri Kristo ipo katika fundisho. Ukiri wa kutambua kufa, kuzikwa na kufuka kwa Kristo. Fundisho lolote lililo kinyume na kutambua matokeo ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo ni mpinga Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 hadi wa 4. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au kumpokea roho, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Maana sasa je, ni mwanadamu ninaowashawishi au ni Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Mtu akiwahubiri injili nyingine, huyu ni mpinga Kristo. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, Na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya kidunia. Adui wa msalaba hawa ni wapinga Kristo. Usisubiri kwamba kuna siku kuna mtu anaitwa mpinga Kristo atakuja kutokea ulimwenguni. Mpinga Kristo amefungwa kwenye fundisho lililo kinyume na Kristo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18 hadi 19. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Wala hakishiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuunganishwa kwa viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu. Wapinga Kristo wamejaa tele, kuwa makini nao. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14 hadi wa 15. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukipeperushwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Elimu isiyo ya Kristo inamwakilisha mpinga Kristo. Mpinga Kristo yupo kwenye fundisho, tendo, shughuli na kadhalika ambazo zipo kinyume na Kristo. Hakuna political figure yeyote atakayekuja atokee duniani ambaye ataitwa mpinga Kristo. Hili wazo litoke kwenye ufahamu wako. Yohana anasema mpinga Kristo yupo. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 3. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura 6 mstari wa 3 hadi wa 6. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu na kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hatuko hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Mpinga Kristo hatokei. Hakuna siku ambayo mtu anaitwa mpinga Kristo atatokea. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18 hadi 22. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuwaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Mtu yeyote anayepinga kazi ya msalaba ni mpinga Kristo. Mtu yeyote anayetafuta utakatifu kwa juhudi zake ni mpinga Kristo. Mtu yeyote ambaye haamini kuwa wokovu ni wa milele ni mpinga Kristo. Mtu yeyote asiyeamini amesamehewa milele ni mpinga Kristo. Mtu yeyote asiyeamini kama Yesu ni Mungu ni mpinga Kristo. Mtu yeyote asiyeamini kama Yesu ni mwanadamu ni mpinga Kristo. Mtu yeyote anayeweza kuwa mpinga Kristo, mtu yeyote anaweza kuwa mpinga Kristo akiwa anapingana neno la Mungu. Mpinga Kristo sio mtu mmoja, ni mfumo wa mafundisho potofu yaliyo kinyume na kazi ya msalaba iliyokamilika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Wakati huo, Mathayo sura ya 24 mstari wa 23 hadi 24. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata wao walio wateule. Manabii wa uongo na makristo wa uongo ndio wapinga Kristo hao hao. Kwa hiyo acha kufikiria kuwa kuna mtu atakuja ana mapembe 10 anaitwa mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni ujumbe, Au fundisho potofu linalopinga kazi ya msalaba. Naamini umebarikiwa na somo hilo kuhusiana mpinga Kristo ni nani. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane katika video zitakazofuata. Siku yako imebarikiwa.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.